Unaweza kudhania ni miaka 200 na kidogo iliyopita. Hapana, hii kalenda tuliyokuwa nayo ukishaitamka kule mbele kuna maneno yanayofupisha matamshi, yaani kuna herufi zinakaa. Mfano sasa hivi ni 2024, kule mbele unaweka neno AD, maana yake kwa Kiyunani wanasema Anno Domino, maana yake hii ni kalenda inayohesabu miaka baada ya kuzaliwa Yesu. Sasa tarehe inasema Adamu aliposhushwa duniani kalenda ilikuwa inahesabu ni 6666, lakini miaka hii ya zamani ilikuwa haipandi, ilikuwa inateremka. Kwa 6666 ndiyo Adamu ameshushwa duniani. Na kama ulikuwa haujui hiyo historia, Adam hapa duniani alipoteremka, aliteremka katika milima kule bara Hindi. Kuna nchi ambayo sasa hivi inaitwa Singapore. Aliteremshwa kule milimani kabisa, katika milima, na mama Hawa alishushwa chini kabisa katika eneo ambalo liko usawa wa bahari, katika ardhi ya Maka pale katika viwanja vya Arafa. Na hawa watu duniani walitafutana kwa muda wa miaka 50 mpaka wanakuja kuonana, mume na mke wote wapo duniani. Dunia ina watu wawili tu, lakini hawakuonana hapa mpaka baada ya miaka 50. Sasa Adamu yupo duniani 6666, miaka ikawa inateremka, kwa ikaenda mpaka miaka ya 2000 ndio baba Ibrahimu akawa anaishi duniani. Sasa wao walikuwa wanaishi muda mrefu kidogo, kwa hiyo 1850 Ibrahimu ndio akafanya hijra. Utaona hivyo mpaka miaka ya 1500 Nabii Musa ndio anaishi, miaka 400 Nabii Daudi ndio anaishi. Kwa miaka ilikuwa inatoka juu inashuka chini katika hesabu. Kwa hiyo ilishuka ilishuka ikafika mpaka sufuri, akazaliwa Yesu, ndio ikaanza kuhesabu tena 1 2 3 mpaka leo tunasema 2024. Kwa kuna ile kule BC, yani before Christ, kabla ya Yesu, na kuna hii ya Anno Domino, baada ya Yesu. Ibrahimu akahama, alihama yeye, mke wake, mjakazi wake, akatoka katika ardhi ya Babeli. Ukisikia Babeli ndio ile inaitwa Babeli kwa wakati huo, au ilikuwa ikiitwa Mesopotamia. Maana yake kwa sasa hivi ndio ile Iraki, na ule mji ambao ulikuwa unaitwa Babeli ndio mji unaitwa Babylon. Hawa Wababeli hawa wapo mpaka leo, lakini ni katika taifa la Iraki. Pale Iraki pale ndio palikuwa panaitwa Babeli katika miaka hiyo. Akahama Ibrahimu akatoka Babeli akaenda katika nchi inayoitwa Kanaani. Kanaani ndiyo ile sasa hivi inaitwa Jerusalemu pale Falastini pale. Hana mtoto, yeye ni mgumba, anaonekana hazai. Mke wake akawa mtu mzima sasa, maana yake akakoma katika ile ada ya wanawake, hawezi kubeba tena ujauzito. Ndio hapo Ibrahimu akamlilia Allah kwa huzuni, akamwambia Allah, ndo naondoka mimi sina mtoto, na hizi zote ulizonipa mali watarithi hawa wafanyakazi wangu humu ndani. Mungu akamwambia hawa wafanyakazi hawatokurithi, lakini kuna mtoto atatoka katika viuno vyako, huyo mtoto ndiye atakayekurithi. Ibrahimu akashangaa na utu uzima ule. Alipofikisha miaka 76 akaoa mke mwingine mdogo aliyekuwa anaitwa Hajara. Alipomuoa mama Hajara, huyu alikuwa binti mdogo. Angalia tarehe, nakupa historia ambayo wewe uliyepo hapa 100% pengine ya tuliopo hapa ni watu weusi. Heshima yetu katika unabii imeanzia hapa katika ndoa ya pili ya baba Ibrahim. Mwanamke wa pili aliyekwenda kumwoa alikuwa mwanamke mweusi mwenye rangi kama ya kwako, kama ya kwangu na weusi wenzetu, anaitwa Hajara. Kabila lake lilikuwa ni Alqibtia, mwanamke Mkipti ambaye alikuwa anatokea Misri. Wakati huo Misri ni taifa wanaloishi watu weusi, kama unavyoona wale mafirauni wa wakati wa kina Musa nani, wote walikuwa watu weusi. Misri wakati huo wanaishi watu weusi tayari, Afrika hiyo pale pale Misri. Ibrahimu akaenda akamuoa huyu binti anaitwa Hajara. Mama Hajara akapata ujauzito akajifungua mtoto. Ibrahimu akiwa na miaka